Waislamu, kuna kundi la watu aina ya tatu ambao ndio watu tutakaowazungumzia katika hutuba yetu hii ya leo. Ni watu ambao watadirikiwa na adhabu nne kwa wakati mmoja. Ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala hatowasemeza, wala watu hao Allah subhanahu wa ta'ala hatowatizama, wala watu hao Allah subhanahu wa ta'ala hatowatakasa kutokana na adhabu. Kadhalika watu hao Allah atawapa adhabu iliyo kali. Asnafu minan nas la yukallimuhumullah yawma alqiyama wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim walahum adhabun alim. Hawa ndio watu tutakaowazungumzia katika hutuba yetu hii ya leo. Ndugu yangu Muislamu, ni dhahir kwamba kila mmoja anajiuliza ni akina nani hao na ni ipi dhambi walioifanya mpaka ikafikia hatua wapatwe na mambo haya au adhabu hizi nne kwa wakati mmoja. Lakini ni ipi dhambi walioifanya mpaka ikafikia hatua adhabu hizi ziwadiriki wao, kadhalika wanyimwe hizi rahma za Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo Allah amesema rahma yake imekienea kila kitu. Kwa nini watu hawa ifikie hatua waadhibiwe adhabu hii, waondolewe na kuwekwa mbali na rahma ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na ni dhambi gani walioifanya na ni akina nani hao? Ndugu yangu Muislamu, watu hao wametajwa na wanawachuoni ni takribani watu 27, aina za watu takribani 27, lakini sisi tutazitaja aina tutakazowezeshwa au tutawataja wale ambao tutakaowezeshwa kulingana na muda wetu. Aina ya kwanza katika watu hao, ulama wanatuambia ni watu ambao waliisoma dini, wakaisoma Qur'ani, wakaijua sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kwa masikitiko makubwa wakawa hawakuifikisha elimu hiyo, hawakuifikisha na kuibainisha kwa watu elimu hiyo waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wakaenda mbali watu hao, wa'tadu anhu bi'aradin min ad-dunya zailin, ikafikia hatua mpaka elimu yao hiyo na rahma na huruma hiyo Allah aliyowapatia wao na nuru hiyo aliyowapatia, wakaifanya kuwa ni bidhaa, wakaiuza kwa malengo madogo sana katika dunia ambayo ni yenye kutoweka. Allah anasema ndani ya Qur'ani, innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitab wayashtaruna bihi thamanan qalila ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nar wala yukallimuhum Allahu yawma al-qiyama wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Hakika wale ambao wanaficha na kutowabainishia watu yale ambayo Allah ameyateremsha katika uongofu, na wakawa wakifanya ilmu yao ni bidhaa, wakibadilishana na watu kwa malengo machache ya kidunia, watu hawa Allah anasema hawatumbukizi katika matumbo yao isipokuwa moto. Na watu hawa siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala hatowasemeza na wala hatowatizama watu hao kama tulivyosema mwanzo, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala hatowatakasa watu wa aina hii, kadhalika amewaandalia adhabu kali iumizayo. Ndugu yangu Muislamu, wewe uliyebarikiwa ilmu, uliobahatika kupata nuru ya ujuzi katika dini yako, basi nenda mbio, kumbuka zakatul ilmi, zaka ya elimu ni kuitoa. Hii ni aina ya kwanza katika watu watakaodirikiwa na adhabu hizo nne. Aina ya pili na ya tatu na ya nne, hawa wametajwa katika hadithi moja, hadithi ambayo ameipokea Abu Dharr radhiyallahu ta'ala anhu, asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, thalathatun la yukallimuhum Allahu yawma alqiyama wala yanzuru ilayhim wala yuzakkihim walahum adhabun alimun. Watu wa aina tatu Allah hatowasemeza siku ya Kiyama, wala hatowatizama, wala hatowatakasa kutokana na adhabu, na watu hao wana adhabu kali. Mtume akayasema maneno haya mara tatu. Abu Dharr ambaye ni mpokezi wa hadithi anasema, nikasema kumwambia Mtume wa Allah, khabu wa khasiru, man hum ya Rasulallah, watu hao wamepata hasara na kuruka patupu, wameangukia pua, ni akina nani hao? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, mtu wa kwanza ni almannanu bima a'ta, ni mtu ambaye ana sifa ya kusimulia ile sadaka aliyoitoa. Na mtu wa pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walmusbilu izarahu, mtu mwenye kuburuta nguo yake, nguo yake ikawa imevuka kongo mbili za miguu yake. Huyu ni miongoni mwa watu ambao siku ya Kiyama watadirikiwa na adhabu hizo. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, walmunfiqu sil'atahu bilhalifi lkadhib, na mwenye kuuza au kutoa bidhaa yake kwa kiapo cha uongo. Mtu bidhaa haina sifa ambazo anamtajia mwenzake, kwa kuwa anaona huenda akashtuka na yeye ni Muislamu mwenzake, basi aweka kiapo cha uongo pale, wallahi alazim, hii haya ninayokuambia ni kweli, wala usiwe na hofu yoyote, chukua. Mtu huyu au aina hizi za watu hawa watatu ambao wanatukamilishia aina nne za watu ambao watakaoadhibiwa siku ya Kiyama kwa kutosemezwa na Allah, kutoangaliwa, kutotakaswa, lakini pia kiaga cha adhabu iumizayo.